Vijana we, Makongeni we, wamama hai, tumerudi, tumetoka kule Kerugoya, tunaelekea Kirigiti, Kiambu. Tukasema tusimame hapa hapa Makongeni. Mnakumbuka mara ya mwisho tulipiga kwa hapa, kisha tukaenda kule Thika Stadium, sio? Ile wakati tulikuwa tumeanza ziara. Tangu tutoke hapa tumetembea pembe zote za Kenya. Tulitoka kule Mandera mpaka Vanga, sasa kule Turkana mpaka kule Lamu, Busia mpaka Masalani. Wakenya wanasema ati punda imechoka, punda imechoka. Hamjachoka nyinyi hapa? Punda imechoka na mzigo umekuwa mzito sana. Na Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sawa, tarehe 9 wiki ijayo tunataka kuteremsha hiyo mzigo chini. Mko tayari? Mko tayari? Tofauti baina ile timu Azimio na ile timu inaitwa Kenya Kwisha ni kama usiku na mchana. Usiku na hiyo ndio tofauti ambayo iko hapa. Kama wale wanatoa ahadi mingi lakini hawana maana haja na kutimiza hizo ahadi. Wanatoa ahadi juu ya ahadi. Semeni ahadi juu ya ahadi. Ahadi juu ya ahadi juu ya ahadi juu ya ahadi. Wamesahau ya kwamba 2013 waliahidi vijana wenu laptop. Ni laptop mliona? Mliona? Ati waliahidi vijana ajira milioni 1 kila mwaka. Mliona? Ati waliajira stadium kila county. Hiyo stadium mliona? Mambo mengi walikuwa wameahidi. Sasa wanaahidi vijana sijui bilioni 100 ya vijana, sijui bilioni 100 kina mama na kadhalika. Hiyo yote ni takataka. Ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sisi kama Azimio tuko na mpango kabambe ya kuinua Kenya kwa upande ya ajira kwa vijana, kwa upande ya kusaidia wale wafanyabiashara wenyewe, yaani jua kali na hata watu wa bodaboda, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya miundo msingi, barabara, stima, maji na kadhalika, kwa upande wa elimu, kwa upande wa matibabu, Baba Care na kadhalika. Sio haya yote sisi tumepima na imeangaliwa na wataalamu wetu. Tafadhali kimya kidogo. Hello, weke mabango chini tafadhali vijana, ili niweze kuona sura yao watu na wanione vile vile. Ndio sawa sawa. Tuko katika kipindi cha lala salama. Sasa imebaki siku 6 peke yake, tunaenda kwa debe. Ndio sababu tumesema mpaka tukuje hapa tuongee na nyinyi ana kwa ana. Tunaenda kwa vita. Hiyo uchaguzi wa tarehe 9 wiki ijayo sio kama ile 2017 au 2013 au 2007. Hapana. Hii ni kama ile 1963 ukombozi ya kwanza, ile ambayo ilileta uhuru ikamaliza ukoloni. Pili, 2002 ambayo ilimaliza utawala ya chama kimoja, nikamaliza ile udikteta na kiimla, ikaleta katiba mpya. Sawa sawa. Sasa hii ni ukombozi wa tatu ya Kenya ambayo itakuwa ni ukombozi ya kiuchumi, kiuchumi ya Kenya. Niambia nyinyi kwamba punda imechoka, sio? Sivyo? Najua hapa Thika zamani ilikuwa inaitwa the Industrial Town of Kenya. Viwanda mingi zilikuwa ziletwa hapa. Najua zimelala zote karibu, sio? Si viwanda vimelala hapa Thika, sio?
So hizi viwanda hawezi kufufushwa na Ruto. Viwanda inaweza tu kufufushwa na Baba Raila Amolo Odinga, injinia. Unajua? Ndio sababu umeona mimi ndio engineer. Si ninajua mambo ya miti, kupanda miti, panda miti. Mimi najua mambo ya viwanda. Ndio sababu naona katika sera yetu, katika manifesto yetu tumesema we want to make Kenya the industrial hub of Eastern Africa. Eastern and Central Africa. Tunataka viwanda vyetu vyote viamke na tujenge zingine, ili Kenya iwe inatengeneza bidhaa hapa, tunapeleka na reli mpaka kule Uganda, Rwanda, Burundi, DRC mpaka Central African Republic. Hii ni soko ya watu milioni 300 na tunaweza kuungana pamoja. Vijana wetu watapata ajira mingi zaidi. Wengine watakuwa wanakwenda huko wanakaa huko Kampala, wengine mpaka kule Kinshasa, wengine kule Kigali, wakiuza bidhaa kutoka Kenya yetu hii. Ile bidhaa ambayo wakati huu inatoka China, inatoka Japani, inatoka India, tutatengeneza hapa hapa kwetu Kenya. Mnaona vizuri? Hiyo ndio ni sera yetu. Hiyo ni sera yetu kamili kabisa. Alafu utaona kama miji yetu yote inaamka. Oneni, mimi ndio nilifanya mpango ya kuunganisha Thika na Nairobi. Hii Thika Super Highway ilichorwa na ikajengwa chini yangu. Sawa. Jamaa yule mwingine saa zingine anajigamba hapo namna hii, au tumetengeneza hii, hata hiyo SGR ni mpango yangu na Kibaki. Hiyo ni Vision 2030. Sawa. Sasa unaona jamaa wanapigana na Uhuru, anatusana na Uhuru kila siku, ati usiue mtoto yangu sijui nini. Yule Gachagua anasema simuua mimi kama baba yako mpumbavu. Uhuru Kenyatta is not on the ballot. Uhuru Kenyatta is not on these elections. Wachana na Uhuru. Uhuru aende nyumbani. Angaliana Raila Odinga na Martha Karua ana kwa ana. Tuko tayari. Uhuru sasa anatembea tu anaaga. Si anatembea anaaga? Sio. Kwa nini unamtusi kila siku? Shida gani? Shida gani? Huyu jamaa tayari ameona atashindwa. Sasa ameanza kutetemeka. Anataka huruma kwa wananchi. Anapiga kelele mingi na hasira mingi sana. Hasira ni nini? Hasira ni hasara. Mwambie yeye aende apoe kwanza. Apoe kwanza. Na huyo gacheta yake. Huyu tumesema mimi nyinyi kwamba adui wa Kenya ni nne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Ufisadi inahujumu mali ya umma. Ufisadi ndio sababu naona maendeleo hawezi kuendelea mbele kwa sababu ya pesa ambayo inaibwa kila siku. Kila siku wanaiba bilioni 2. Kwa mwaka mmoja wanaiba bilioni 700. Msikia? Msikia hiyo? Hiyo ni pesa ambayo ikiwekwa ndani ya uchumi inaweza kubadilisha mambo mengi. Watoto wetu watasoma bure bila kulipa karo yoyote. Mambo ya Baba Care itaendelea vizuri kabisa. Miundo msingi zitaendelea, sio? Kwa hiyo sisi tunasema mpaka tuzuie. Nipatie nyinyi mfano. Juzi mmeona mahakama imeamua ati Bwana Gachagua pesa milioni 200 ambayo ilikuwa imekuwa frozen kwa akaunti yake, si yake, ni ya serikali, alikuwa ameiba, irudishwe kwa serikali. Hiyo ni mahakama ndio imesema, sio Raila. Yeye mwenyewe alisema ni yake, lakini mashtaka ikapeleka ushahidi ikathibitishwa kwamba hiyo pesa si yake, ni pesa alikuwa ameiba, sio? Angalieni, ndani ya miaka 2 akaunti yake pesa imepita bilioni 13. Bilioni 13. Mtu mmoja bilioni 13, anasema yeye mfanya Biashara. Uliza hiyo biashara ya unafanya iko wapi? Biashara yako iko wapi? Hata ukiuliza Vimal Shah, hiyo Vimal Shah ya Bidco hapa, bilioni 13 hawezi kupita kwa akaunti yake. Eh? Hata ukiuliza na yule nini MD wa Safaricom, bilioni 13 hawezi kupita kwa akaunti yake. Huyo Gachagua anafanya biashara aina gani Kenya hii? Eh? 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 So hiyo ni pesa ya wizi, na hiyo ni Gachagua peke yake. Ukichukua na mwenzake na nini ngapi hiyo? Hawa jamaa hawafai hata wasimame mbele ya Wakenya. Tunataka kuongoza Kenya. Hawa watu ni wezi, si ni wezi, si ni wezi. Kwa sababu nataka Kenya mpaka ikombolewe kutoka kwa mikono ya hawa watu. Kenya ikiingia kwa mikono ya hawa watu, mtajuta, mtajuta, mtajuta miaka na miaka. Kwa hivyo sisi ni wakombozi na tumetoka mbali. Angalieni wakati ile Nyayo alikuwa anashika watu pingo na ndani, kigongo ndani. Wakati ile ambayo tulikuwa na simba ambaye alikuwa ako na makucha na meno, sisi tunacheka simba tukang'oa meno yake. Sasa iko simba kibogoyo, simba huyo ni kibogoyo. Haikuja kwa rahisi, haikuja kwa rahisi. Sasa naweza kuona makamu rais anaweza kutusi rais na kuona kitu anafanya fanyiwa, lakini wakati ile ilikuwa ukifanya we ndani. Lakini mimi na Martha tulisimama tukapinga hiyo utawala. Naona haya kwa sababu sasa tuko Wakenya wanaweza kupumua na kuongea bila vitisho vyovyote, lakini hii uhuru inaweza kutoka. Usifikiri kwa hiyo uhuru itaenda milele milele mpaka ilindwe. Inaweza tu kulindwa na wale watu ambao wameleta hiyo uhuru. Tumeelewana vizuri? Ni sababu tunaomba nyinyi mkiwe tayari kukaa na sisi. Leo nimekuja hapa kuzindua inaitwa Rauka Firimbi Movement. Sawa? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sasa Rauka Firimbi Movement, wacha ile jeshi langu.